Gender-based violence in Taita Taveta is becoming a big curse to communities living in Taita Taveta County. To make matters worse, GBV culprits are now going to the extent of raping and killing their victims. However, human rights organizations in Taita Taveta are accusing political leaders for endless politicking over the matter instead of looking for a lasting solution. Hezron Kimari reports from Voi.
Well, in the recent days, Taita Taveta County has found itself in a bad books, especially in the gender-based violence cases, and recently Wundanyi sub-county having recording most of the recent weird cases where people have been killed and also raping. And now the human rights organization in Taita Taveta County are condemning this act and also challenging the politicians for riding around this issue and not looking for permanent solution. And now we'll be having time to hear their sentiments.
Lakini mwaka huu hizi dhuluma zimechukua mkondo mpya, na huu mkondo mpya ambao umechukuliwa tu kutoka kwa constituency ya Wundanyi, ambapo sasa kuna ubakaji na uuaji. Hii ni mbinu mpya tofauti. Tunajua sehemu zingine ilikuwa ni ubakaji, wanaobaka wanakimbia, waliobaka wanaachiliwa, wanaenda kwa matibabu, lakini hii ya uuaji imekuwa ni changamoto ambayo sisi kama kundi la jamii imetutia wasiwasi, imetufanya kwamba tuanze kufikiria mbinu mbadala. Na kufikiria mbinu mbadala, tumekuwa na mavuguvugu ya hamasa kama kule Mwatate tumekuwa na the Mwatate GBV Action Group, Taita Taveta Human Rights Watch tunafanya, Sauti ya Wanawake wanafanya. Lakini ni la sisi jambo ambalo limetuudhi ni kwamba hizi hamasa lazima ziwe zinalenga matokeo, sio hamasa tu za maneno na za siasa. Kwa mfano, wodi ya Werugha Mbale ndio wodi mbaya zaidi, imekumbwa na masuala ya mauaji. Kila uchao kuna mauaji, kuna uuaji na mabaka. Lakini jambo ni kwamba unaona viongozi ambao wanatarajiwa kwenda kwenye ile ward kwenda kupeana hamasa za kisawasawa, wanakwenda kupeana hamasa za kutongozana. Watu wafundishwe kutongoza. Kutongoza na ubakaji wapi na wapi? In reality ni wapi na wapi? Huyu mbakaji ni mtu ambaye ana kitu ambaye sio nzuri kwenye kichwa yake. Kwa hivyo ni masuala ya mabadiliko ya tabia, si masuala ya utongozanaji na nini na nini. Kwa hivyo sisi tunapinga, na nasimama hapa leo kama mwenyekiti wa Taveta Human Rights Watch kupinga mbinu zinazotumiwa na viongozi hasa wa siasa kuanza kufanya huu mradi, huu mpango, hii hamasa iwe sasa inakuwa ni hamasa ya kisiasa isiyokuwa na msingi. Tunataka hamasa ambayo itakuwa na msingi.
Najiuliza ni wapi ambako mvua ilianza kunyesha Taita Taveta. Natambua ya kwamba sheria zipo ambazo zinapaswa kutekelezwa na kuangalia. Kwa hivyo mimi natoa wito kwa viungo vya serikali, haswa the security detail, kujitolea, kujizatiti kwenda kutafuta suluhu, hata kama itabidi wawekeze nguvu zote pale na waende wakasimame pale na kukanusha na kutafuta, kutusaidia kutafuta, manake wauaji wanaojulikana. Kwa kesi kama yule mtoto wauaji wanajulikana. Kama watafanya mbinu zote na kuwatafuta. Kimari, nimeongea mara nyingi kuhusu mambo ya DNA facility huku kwetu. Nimeongea mara nyingi kuhusu the forensic department ile ya criminal investigations, kuleta na kuja kututafutia hawa wauaji. Tangu kesi ya mama aliyeuawa, tangu mtoto wetu aliyeuawa 2015, tukisonga na hizo kesi zote mpaka sasa. Mpaka saa hizi wanauliwa, tunakaa kidogo, unaona aliyekuwa anamshukiwa amerudi kwa jamii, hakuna suluhu ambalo limepatikana. So tunazidi kuomba, tunauliza until when government itazembea kuleta vifaa vinavyotakikana vya kutusaidia kwa hizi kesi, mpaka lini? Kwa nini viongozi waongee ni kama ambao wanatukejeli? Kwa nini wasitoe maswala ambayo yanaweza kuleta suluhu la haraka la kuweza kumkinga mtoto na pamoja na mtu katika jamii kutokana na mauaji yaliyo na hali ya sintofahamu kama haya ambayo yanavuta laana kwetu?
Well, as I've heard from the Human Rights Organization here in Taita Taveta County, they are now calling upon the politicians to look into a permanent solution to the gender-based violence in Taita Taveta County and not play politics with the vice. Reporting for KTN from Voi, I'm Hezron Kimari.
And from Voi, let's head to Malindi, where residents